Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo ametoa miezi miwili kwa kampuni ya Dar es Salaam Corridor Group DCG kukamilisha taratibu za kupata kibali cha kimazingira kitakachowezesha kusafirisha kemikali aina ya salfa kwenda nchini Zambia. Waziri Jafo ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kukagua shughuli za kupakua na kuhifadhi kemikali hizo ambazo zinasimamiwa na kampuni ya DCG ambayo imepata tenda ya kuhifadhi na kusafirisha kemikali hiyo. Emmanuel Samuel ndiye mwenye taarifa zaidi.
Selemani Jafo katika bandari ya Dar es Salaam, lengo nikiwa ni kukagua shughuli za upakuaji wa kemikali ya salfa. Mara baada ya kukamilisha ukaguzi huo, anahamia katika hala la kuhifadhia kemikali katika kampuni hiyo na kutoa maelekezo.
Nimetoa timu yangu ambayo iko hapa site muda wote kushirikiana na hii kampuni kuangalia kwamba hakuna makosa yote ya kimazingira ambayo yanaweza kufanyika ambayo mwisho wake yaleta athari kubwa. Kwa hiyo kubwa zaidi nimeona kwamba handling inafanyika vizuri, na sasa nimewataka kwamba nimewapa kipindi cha miezi miwili kwamba nini kifanyike katika utaratibu sasa wa kuweza kuhifadhi vitu viwili, salfa na mbolea, katika mazingira rafiki ambayo yasiyokuwa na changamoto au athari yote ya kimazingira, kwa lengo kwamba mzigo huu tayari utakuwa tayari umeshamalizwa mchakato wake na kusafirishwa, lakini mzigo mwingine wote utakaokuja basi uje wakati huo sasa utaratibu halisi wa kimazingira utakuwa umekamilika.
Saad Shaban ni mkurugenzi wa kampuni ya DCG. Hapa anasema wamepokea maelekezo ya Waziri Jafo na kuahidi kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo, huku baadhi ya wasimamizi kutoka taasisi ya kiserikali ikiwemo NEMC wakimwahidi waziri huyo kushirikiana na mfanyabiashara wa kampuni hiyo kufikia vigezo vya kupata kibali cha udhibiti wa athari za mazingira.
Tumeanza kupakua huu mzigo, tuko pamoja na timu ya NEMC. Kwa hiyo tunashauriana pale kwenye mapungufu mpaka hapa tulipofikia. Na kwa kifupi tu pia hii operation ya discharge tulikuwa tumeitegemea tuifanye kwa siku 5, lakini hivi tunavyoenda inaonekana tutaifanya kwa siku 3.5.
Moja na kwamba hawa ndugu zetu kampuni husika ilikuwa haijakamilisha cheti cha EIA, lakini imeweza kuingiza mzigo chini ya uangalizi maalum. Manake ni ushirikiano baina ya sekta binafsi pamoja na serikali ambalo sasa litasaidia sana katika ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu.
Ziara ya Waziri Jafo imekuja baada ya serikali kuruhusu kampuni hiyo kuingiza kemikali hiyo inayosafirishwa kwenda nchini Zambia. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.